Na mimi nauliza Kimani Ichung'wah, ulikuwa Murang'a juzi, is it lazima utukanane? Kimani Ichung'wah, is it lazima utukanane? Why can't you go and do the project and talk about the government and all the other things? Lazima utukanane. I think also mnaharibu siasa zaidi. Matusi kwa uwezo ule uko naye. Ni nani hana uwezo? Kesho utakuwa na uwezo. Na mimi nauliza, hii serikali hata wale wanatarajia kuchukua ama wanatarajia kuongeza miaka yao, siku ile watatoka, wale watakuja tena, tuwe na vita ya kupiga pande hiyo, ama wawe nao wawe na vita ya kupiga. Awi tunaendesha Kenya kwanza? Eh? This problem itaweza toka 2027 iende 2032 na iendelee mbele if we are not careful. With few of us, mazungumzo ya tunazungumza, let's be very careful. Na hata rais nayo usikuwe na emotion kubwa. No, we nyamaza, fanya kazi yako. Vijana, nani akikutukana, you just work. There's nothing to do you. Eh? But also accept to be challenged. Kwa sababu hata Yesu alikuwa challenged. Hata Yesu aliuzwa senti 30. Ama hakuuzwa? Aliuzwa. So all these things, as you know the Bible, be patient. Nyamazieni, wacheni kurudishania. Unarudisha hivi, huyu arudishe hivi, huyu arudishe hivi. Hatupeleki nchi yetu mbele, tunarudisha nchi yetu nyuma, tunaweka shida mingi, na tunajua pia baada ya region ile tunayo. Region ya Kenya, and I would like people to know the way we are in the region and the tribe of the regions hawapendani. Kuna watu ukiwauliza hawapendi Central. Ukimuuliza ni nini, there is no reason. Pengine kwa sababu ya bidii zao ya kulima kahawa na vitu vingine, na kuna wengine saa hii ni siasa tu, hakuna kitu wanafanya. Very soon utasikia wengine wakianza kusema, oh, mvua tumeanza kupelekwa na mtoni. Miaka yote mwingine ameserve hapo kama 20 30 years ukiwa mjumbe. What are you doing ukijua mvua itakuja? Msiharibu watu ambao wanajua kujipanga. Saa hii Central wamepanda kahawa, wamefanya mambo mengine, they are busy kwa mashamba yao. Watu wa Rift Valley, all of them they are in the shambas, kulima, kupanda, kufanya nini. Wengine wako juu ya miti wanasema nyep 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 nyep, na they are only consumers. They don't even know how to produce anything. Tuheshimu wale wana produce, wale wa kukula, wale wanaleta mbegu, wale wanaweka amani. Kila mtu tumuheshimu kwa njia yake. Kuna watu ambao hawangetaka kusikia mambo ya Nyanza, region fulani, region fulani, region fulani. Leave Nyanza to do their work. Let Western tuwache wafanye kazi yao. Kila mtu afanye kazi yao. Lakini collectively tukishikanisha mambo haya yote tutakuja kupata mavuno, kwa sababu all of us we are one nation. Na niwahakikishie, wewe una ndoto ati utakuja kuondoa nchi hii ya Kenya kabila fulani, unaota. God will not accept. Alituweka tukue pamoja. Wale wanapanga ati wanataka sijui 2030 what watakuwa na president. Sasa wao watakuwa na president na wale wengine watakuwa wapi? Na president ni mmoja, na hao wataishi wapi? It's a stupid thinking for politician. Ati sisi region yetu ndio utakuwa president. Regions msidanganywe, huyu akiwa president atakuwa president na bibi yake na watoto yake na girlfriend zake. But you not for that region. Kuna region watu wachaguliwa wakawa ma president, lakini region fulani inaumia na mko na rais. Mnaumiwa mkiwa na deputy. So mimi ningeomba kwanza, saa hii kwa milima maongeo ya matusi watu wawache. Inciters, wale wanataka kuincite kutoka nje wengi, ati ndio Central kukuwe na moto. I want to ashame you, there will be no problem. Kila mtu asikize. Na niombe rais, mambo ingine hata kuliko kufanya, ukifanya hiyo kazi yote unafanya, make sure mambo ya titles kama Nakuru County, maliza. Give people titles. Mashamba wanaye na ni yao. You don't know why itaweza kuwa hawapati title deeds. Nimeona sehemu fulani mashamba hapa, kesi ilikwisha zamani na mambo ikaisha. Ninaona file inawekwa at the correspondent binding file Isiguswe, watu wasifanye transaction zao. And there is a law and there is a court. And I will ask Korir as a PS, I'm hearing upeana direction wewe. Faili fulani binder ifungiwe. Follow the law. If you want to help them, ama ni watu wa kutoka kwako, go in the court and have court order. Janga, hii mambo ya kangaroo laws, muachane naye. Let's follow the court, let's follow the procedure. Lakini kusema hata hapa register ataweka binder fulani pahali fulani, watu wasifanyiwe mambo yao ati kwa sababu ya political, ati kwa sababu ya tribal line, region line. Korir, you are a young person and you are my friend, but I'll tell you, follow the law and follow the procedure. Usikuja kupiganisha kabila fulani na kabila fulani kwa mambo ambayo haifai. Everybody is in the shamba, watu wanataka kulima, watu wanataka kulima, kupeana pesa kwa serikali ili tuweze kuendelea kwa njia mzuri. Hiyo ndio ningeomba, tuwe na amani, tuwe na peace na tukae kwa njia mzuri. Hiyo ndio mimi ningeomba. Peace in the Rift Valley, it is the most important than anything else. Wacha mimi niwaulize nyinyi mko hapa. Ni nani ameona hao wanapigana wamekuja kwenye nyumbani? Kama mmekufiwa. Kama mna mgonjwa, mmeona nani? It is we within ourselves. Mkalenjin akiwa na shida, mimi niko hapo. Nilikuwa huko Swahili, nimetoka kwa makanisa karibu 20 kusaidiana na hawa. Mimi nikiwa na shida, tunakuja tunasaidiana na hawa. But those people up, hiyo vita yao tujiona wakija kusaidia Mkorino. Ama umeona hapa kwako? You've never seen them. Let them do their politics there. Lakini sisi tuungane na tuweke amani. Hasa Rift Valley msiingie hiyo mambo iingie chini. Na ningeuliza Minister Wahome, please, you are the Minister of Lands and Settlement. Angalia ile sehemu haijapeanwa title, usaidie rais hapa kwetu Rift, Nakuru na Rift Valley, title deeds zipeanwe ile haina shida, iweze kukwisha. You are in charge of that Ministry of Land and Settlement. Please work on that. Wewe ni wa kutoka hapa Rift Valley, kwa sababu wewe ile watu wana shida sana hapa mashamba hapa ni watu kutoka Central, ni watu wa Kikuyu na ni wa Kalenjin. Wale wako na shida sana hapa mashamba. Can you sort out that na iwe kwa njia mzuri? Ya mwisho najua mtaniuliza hiyo. Ati governor ako wapi? Sasa nyinyi mnauliza governor iko wapi? Sasa nyinyi mnajua mama anaendaga maternity. Sasa kama mama ameenda maternity, shida yenu iko wapi? Si mngoje tuletewe watoto. What is the problem? Kelele mingi. Kwani si mlikuwa mnasema hamupendi? Sasa hivi mnampenda, mnaanza kuuliza ako wapi? Mpaka mnapeleka kesi kwa Central. Kama aliweza kupata wajukuu, si wacha atuletee wajukuu. Shida iko wapi? Let's listen and talk well for people, eh? Sometimes hata kama you don't agree na kazi yake na mambo yake ingine, lakini mtu akienda kupata mtoto ama akiwa mgonjwa, vile tunasikia, kwa sababu mimi ndio nilimuoza, lakini sijapata habari. Nasikia watoto ni mmoja, wengine nasema ni twin. Mimi ningeomba kama ni twin wakuje, tumeongezeka namba. It will be very good. Takuwa na wajukuu wengi. So ningeomba tuombee pahali alipo, neither ni mgonjwa, neither ni watoto, tuache siasa mingi, tusubiri. Na hiyo ningeomba Mkorino na wengine muendeshe hiyo maneno ya peace. Asante.